Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa ulimwengu, muumba wa kila anachokitaka, na bila shaka mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamtii na wakamheshimu, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe binafsi ataidhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala amemwagiza hapa duniani na akamtuma hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu, ingalao watu waovu na washirikina watachukia. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume na maswahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kufuata mwenendo mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadullah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, enyi waja wa Allah, la kwanza kabisa nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha na kumwokopa Allah ukweli wa kumwokopa, na tushikamane na mafundisho ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata ushauri na maelekezo na mwongozo wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna liyawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo enyi waja wa Allah, al-Islam wa suluku al-islamia, Uislamu na tabia za Kiislamu, kuufuata Uislamu na tabia zake, kuwa Muislamu na kuwa na tabia za Uislamu. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? Lianna alyahuda milla wanasara milla wa nahnu indana millatuna, kwa sababu Mayahudi wana mila zao za Kiyahudi ambazo wanaposhikamana nazo moja kwa moja wanafika wanaonekana kwamba hawa ni Mayahudi. Mayahudi wana utamaduni wao, wanaposhikamana nao inaonekana kwamba wao ni Mayahudi. Wakadhalika Naswara, kadhalika hivyo hivyo na Manaswara wana mila zao na wana utamaduni wao. Wanapoishi na mambo hayo yanawaonesha moja kwa moja kwamba hawa ni Mayahudi na Manaswara. Wa nahnu indana millatuna, na sisi Waislamu tuna mila zetu, tuna tabia zetu, tuna utamaduni wetu. Kwa hivyo tutakapokuwa Waislamu, ili Uislamu wetu uhakikishwe, ili Uislamu wetu uwe imara, Ni sisi kushikamana na tabia za Kiislamu, ni sisi kushikamana na mwenendo wa Kiislamu, ni sisi kushikamana na utamaduni wa Kiislamu. Pale ambapo utakapopita barabarani, mtu akikutazama kwenye sura auone Uislamu, kwenye mavazi yako auone Uislamu, kwenye maneno yako auone Uislamu. Maisha yako yote yawe ni maisha ambayo kila mwenye kuona aone kama wewe ni Muislamu, na kila mwenye kusikia maneno yako asikie kama wewe ni Muislamu. Ibadullah, enyi waja wa Allah, ikhwatul iman, almuslimu alhaqiqa alladhi nataqa shahadataini wa aqarra anna Allaha wahidul ahad la sharika lahu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa muallimu hadhihi al-umma wa anna al-islam huwa dinul haqq fala budda an yakuna insana ar-rahma fi kulli makhluqat wa mathalan a'la fi kulli janib lianna al-islam dinu ar-rahma wal mahabba wat-ta'awun 'ala al-birri wal-ittihad wal-musawat. Wapendwa Waislamu, Muislamu wa uhakika, Muislamu ambaye aliyetoa shahada mbili, shahada zake zikawa ni za uhakika, akatamka kwa ulimi wake yale aliyoyatamka, akayakubali ndani ya roho yake, akakiri kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini, na akakiri na akakubali kuwa Muhammad ni mtume wa Allah na ni mwalimu wa umma huu. Yeye ndiye anayefundisha, yeye ndiyo kioo, yeye ndiyo taa. Na akakiri akakubali kuwa Uislamu ndiyo dini ya haki. Akiyakubali haya na akayatamka kwa ukweli na yakakaa ndani ya roho yake, fala budda an yakuna insanu rahma, kinachofuata ajilazimishe awe mtu mwenye huruma, awe mtu mwenye huruma, awe na huruma fi kulli makhluqat, katika kila viumbe alivyoviumba Allah, awe na huruma. Walmahabba, na awe na mapenzi ya kuvipenda viumbe vya Allah, awe na huruma wa kuwahurumia watu wenye shida, wenye matatizo, wenye misiba, wenye shida aina mbalimbali. Awe na huruma wa kuwasaidia, na awe na mapenzi ya kuwapenda wanadamu wenzake wa karibu na wa mbali, anayewajua na wale asiowajua. Wataawunu ala albirri, na awe ni mwenye kusaidiana kunako mambo mazuri, mambo ya kheri. Anapowaona watu wana mambo ya mazuri, wasaidiane. Wataawanu ala albirri, na saidianeni kunako mambo mema, mambo mazuri, mambo ya maendeleo, kuwasaidia vijana, kuwasaidia wakina mama, kuwasaidia watoto mayatima, kuwasaidia wenye kusoma, kuwasaidia wenye shida, kuwasaidia wenye misukosuko aina mbalimbali. Walittihad walmusawat, na awe tayari kuwa na mshikamano wa kushikamana na ndugu zake, wa kushikamana na Waislamu wenzake, na pia watu wote kuwaweka kunako usawa. Hapana kujifanya wewe kuwa bora zaidi kuliko wengine, hapana kujifanya kwamba wewe ndio zaidi ya wengine, au kuwanyanyasa au kuwadhalilisha au kuwaweka sawa aliyotoa shahada Watu wote anawaweka kunako rika moja bila kutazama huyu ni nani. Watu wote anawasaidia bila kutazama wametoka wapi. Watu wote anawasaidia bila kutazama huyu ni wa kwetu, anawasaidia. Watu wote wanakuwa kunako mstari mmoja na kunako usawa mmoja. Waman ghafala an hadha fa innahu yakunu qad ba'ida anil islam wa an usuli hadha dini rafi'. Wapenda Waislam, yoyote aliyotoa shahada, yoyote aliyemkubali Allah akaepukana na huruma, akawa si mwenye kuhurumiana, akawa sio mwenye mapenzi, akawa sio mwenye kusaidiana, watu wanapata shida, ana uwezo wa kuwasaidia. Watu wanapata misukosuko, ana uwezo wa kuwaokoa. Watu wanapata mambo aina mbalimbali, badala ya kuwa na roho ya ubinadamu anakuwa na roho ya ukatili. Mtu huyu amekuwa mbali na mafunzo ya Uislamu. Japo atajiita Muislamu, japo atajinasibu kama yeye ni Muislamu, maana yake leo kuna Uislamu wa kujinasibu, Uislamu aliyoutoa kwa baba yake, Uislamu wa jina aliyolipata. Ukimtazama kwa sura, Uislamu hakuna. Ukimtazama kwa tabia, Uislamu hakuna. Katili yeye, roho mbaya yeye, mchonganishi yeye, hakuna msaada wowote ambaye wanadamu wanapata kupitia kwake, kwa yeye kuwa duniani na yeye kuwa Muislamu. Almuslimu ya ibadallah, asili ya Muislamu, enyi waja wa Allah, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa uhakika ni yule ambaye ndani ya jamii yake watu wananusurika na ulimi wake, watu wananusurika na mdomo wake, watu wananusurika na mkono wake. Maana yake ni kwamba Muislamu wa uhakika hawateti wenzake, hawasengenyi wenzake, hawasemei uongo, hawachonganishi, hawafanyii mambo mabaya. Muislamu wa uhakika ni yule ambaye mdomo wake ni wa kuwaunganisha Waislamu, ni wa upendo, ni wa huruma, wanakaa pamoja. Muislamu wa uhakika ni yule ambaye mkono wake sio wa kuwanyang'anya Waislamu, mkono wake sio wa kuwapa sumu, mkono wake sio wa kuwapiga, mkono wake ni wa kuwapa amani, ni wa kuwapa usalama, ni wa kuwapa mazuri. Huyu ndio Muislamu. Man ghafala an hadha, atakayeghafilika na haya, badala ya kuwahurumia viumbe yeye akawakatili, badala ya kudumisha mapenzi yeye akawa ni mwenye kuwachonganisha watu na kuwabagua watu, badala ya kusaidiana kunako kheri yeye akawa mwenye kusaidiana kunako shari. Huyu amekuwa mbali na Uislamu, na lengo la Uislamu amekwisha litupa. Ibadullah, enyi waja wa Allah, Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anawasifu Waislamu wa uhakika, Waislamu wa kweli, wale waliotoa shahada, ambao maisha yao kila Muislamu anapomuona ananufaika. Muislamu ni yule ambaye ndugu yake Muislamu anapomkimbilia anapata baridi, anapumua, anapata amani, anapata usalama kwa yeye kumpokea na kuzungumza naye na kumsaidia, anapata usalama na amani. Hadha huwa almuslim, huyu ndio Muislamu. Allah tabaraka wa taala anawasifu Waislamu wa uhakika, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Allah anasemaje? Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Waislamu wa uhakika Ni wale wanazagaza amani, wanazagaza upendo, wanazagaza undugu, wanafurahi kuwaona ndugu zao. Mtu anafurahi kumuarifu mwenzake, wanakula naye. Mtu anafurahi anagusa mfukoni kumpa mwenzake. Mtu anafurahi mali yake inatumika kwa umma. Mtu anafurahi kuona nguvu zake, umma unanufaika kwa nguvu zake. Mtu anafurahi kuona elimu yake inazagaa kwa watu, anaitoa elimu bila khiana, bila roho mbaya, bila chuki. Kinyume cha leo, wasomi waliosoma wamuokope Allah. Mmesoma kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Leo msomi hataki kutoa khutba mpaka alipwe mshahara, hataki kuswalisha mpaka alipwe mshahara, kutoa mawaidha anataka meza zote waweke gelasi ya maziwa, waweke gelasi ya maji ya kinju. We nyumbani kwako unakunywaga kinju? Wewe nyumbani kwako unakunywa kinju? Acha kuwasumbua Waislamu. Wape amani, wape usalama, wape utulivu. Wa ibadu rahman, na waja wa Arrahman, waja wa Arrahman, wale waliotoa shahada ya uhakika, wale waliyemkubali Allah, wakamkubali Muhammad, wakaukubali Uislam. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao wanapotembea ardhini wanatembea kwa mtembeo mdogo wa usalama, wa utulivu, wanatembea taratibu, sio kwa majivuno. Wanaishi duniani kwa amani na usalama, wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa huruma, wanaishi kwa kusaidiana. Hadha huwa ibadu rahman, hawa ndio waja wa Allah. Kila wanayekutana naye ananufaika. Wa idha khatabahumul jahilun, wanapokutana na wajinga, wanapokutana na watu wasioelewa, wanawasemesha vibaya, wanawasema maneno yasiyowezekana, hawawajibu kwa kuwarejeshea yale mabaya. Qalu salama, wanasema sisi ni watu wa amani. Alislam dinu salama, Uislamu ni dini ya usalama, ni dini ya amani, ni dini ya huruma, ni dini ya upendo, na inamtaka kila yule aliyeingia ndani ya Uislamu awe ni mtu wa amani, awe ni mtu wa usalama, awe ni mtu wa upendo, na minyama ipate amani. Kuna baadhi ya watu wema, kuna baadhi ya watu wameipata pepo kwa kuonea huruma viumbe. Vipi wewe Muislamu? Watu wameonea huruma mbwa, wakaipa maji ya kunywa, wakapata kibali cha kwenda peponi. Vipi ndugu yako Muislamu ana kiu cha maji, ana njaa, ana matatizo, ana shida, unakosa kumuonea huruma wakati wewe ni Muislamu? Una Uislamu wa aina gani? Una Uislamu wa aina gani? Hauna huruma kwa dada yako mnayezaliwa baba mmoja mama umoja, anapita unapita, unakula, anakaa na njaa yeye na watoto zake, alafu unasubiri baadaye kwamba yeye mtaelewana. Huruma uko wapi? Upendo uko wapi? Kusaidiana kuko wapi kwa wale waliotoa shahada? Fattaqullaha ya ibadallah, enyi waja wa Allah, muokopeni Allah. Kama tumechagua kuwa Waislamu, tuwe Waislamu wa uhakika. Hatuwezi tukawa Waislamu wakati sisi ni makatili. Hatuwezi tukawa Waislamu wakati sisi tuna roho mbaya. Hatuwezi. Wala Uislamu wetu hautatusaidia, wala Uislamu wetu hautatutoa fasi utupeleke fasi wakati tuko makatili. Na kila mmoja hapa anajijua ukatili wake, anaujua.
Anayefanya mipango ya kuua anajijua, anayefanya mipango ya kuwachonganisha watu anajijua, anayefanya mipango ya kuwasaliti watu anajijua. Balil insanu ala nafsihi basira. Tusidanganyane Waislamu, wallahi sote tuko hapa, kila mmoja akijichunguza anajitambua kwamba yeye ni wa peponi kwa yale anayoyajua na uyatenda, kama atakuwa mkweli. Na akijichunguza anajijua kwamba yeye ni wa motoni kwa yale anayoyatenda. Msaliti sana anajijua, mzinifu miongoni mwetu hajijui, mwizi miongoni mwetu hajijui, mshirikina miongoni mwetu hajijui. Ulivyovizika nyumbani kwako hauvijui. Yale mahirizi unayevaa unajua penye unayavaa, unapoyaficha, biashara yako unayofanya, ile pesa yako penye umeitoa si unapajua wewe? Si unajielewa wewe mwenyewe? Unajielewa, una uwezo wa kujihukumu kama wewe ni Muislamu wala hauko Muislamu. Tunaelewa. Wallahi ndugu yangu Muislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi akasema, Muislamu yoyote aliyotoa shahada ana uwezo wa kujihukumu kama yeye ni wa peponi na ana uwezo wa kujihukumu kama yeye ni wa motoni atakapokuwa mkweli. Vyenyewe ulifanya usiku na vijua, penyewe ulilala usiku na pajua, yale mafunda unafanyiana unajua, usiosema nao unawajua, uliowasaliti unawajua, chanzo cha mali yako unajua kwamba uliua mtu, ukamsaliti mtu, ukamuiba mtu, ukamkandamiza mtu. Leo mali hiyo unaijua, japo umejifanya haji, japo unatoa sadaka, kuna wale wananungunika, kuna yule uliyemuuia mtoto, kuna yule uliyochangia, unajua hayo. Wewe unadhani kwamba Mungu anakuacha hivyo hivyo? Sote tukijitazama tunajielewa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, almuslimu alhaqiqa, Muislamu wa uhakika, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu na wanadamu wenzake wanapata amani kupitia ulimi wake na kupitia mikono yake, wanasalimika wanadamu wenzake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu ni yule mwenye huruma, Muislamu ni yule mwenye upendo, Muislamu ni yule mwenye kusaidiana. Kusaidiana Waislamu, kusaidiana, ataawunu ala albirri wattaqwa. Muislamu ni yule ambaye Waislamu wanapata shida anasimama kwa kuwasaidia. Leo vijana wa Kiislamu wengi wanakosa miradi, wanakosa kazi, lakini kuna Waislamu wengi wamejaza mapesa ndani ya konti. Badala pesa hizo kuzitoa awasaidie vijana wa Kiislamu wanufaike, wafanye kazi, wamrejesheye pesa hizo, anaziweka ndani ya konti, zinakwenda kusaidia makafiri, wakati hakuna Muislamu ananufaika. Vijana wangapi wa Kiislamu wana mamiradi wanakosa wa kuwainua? Wangapi leo wako? Ataawunu ala albirri, Muislamu mwema ni yule ambaye wasaidiana na wenziwe katika mambo ya kheri. Tusaidiane Waislamu wenye elimu, acheni ubakhili wa elimu, wapeni Waislamu elimu ya uhakika bila kuwawekea vikwazo. Wenye mali, hayo mapesa mko mnayakusanya, kesho utatoka, kesho utakufa. Jaribu watazame wenzio waliokuwa na mali, walizikwa na ngapi? Walienda na ngapi? Andaa, andika rekodi, jaribu wasaidie Waislamu, saidia vijana wa Kiislamu, wapeni mapesa vijana wafanye kazi. Kesho utakufa, kiwiliwili kitakwenda, jina litabaki, jina litabaki. We Muislamu unaweka pesa ndani ya benki milioni 10, milioni 30, mwaka unapita, wajane wanahangaika mpaka wanawaendea wasiokuwa Waislamu, Wanakwenda kunako maturame, wanakwenda kuomba, wanadhalilishwa. Matajiri wa Kiislamu, wallahi hauna Uislamu kama hauna huruma, hauna Uislamu kama hauna upendo, hauna Uislamu wewe kama hauna ile moyo wa kuona wenzako wanainuka, wenzako wanaendelea. Uislamu tusaidiane kwa ajili ya Allah. Muislamu ni yule ambaye anazagaza amani, anazagaza usalama. Wewe mwenye elimu zagaza amani kupitia elimu yako, na wewe tajiri zagaza amani kupitia mali yako, na wewe mwenye nguvu zagaza amani kupitia nguvu yako. Amani haiwezi ikapatikana wakati wamoja wanakula wengine hawali. Tusidanganyani hayo. Ibadullah, enyi waja wa Allah, enyi wafuasi wa Mtume Muhammad, tujitahidi kwa ajili ya Allah, tuwe na huruma, tuwe na upendo, tuwe na mshikamano, tuwe na kusaidiana. Yote hayo ni mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.